Karibu tena Caro's Kitchen, na leo nataka kuwafundisha jinsi ya kupika mkate wa bogarishe wa kusuka. Na hilo ni bogarishe, lakini kabla sijaendelea usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kila ninapo upload video zangu. Na nimechemsha bogarishe ama butternut. Unaweza tumia boga pia ni sawa. Nimelichemsha kisha nikaliponda bila maji, na ninaweka vijiko vitatu vya sukari kwa sababu butternut ama bogarishe lina tabia ya kuwa tamu kidogo. Ninaweka na vijiko viwili vya maziwa ya poda ili kufanya mkate wangu kuwa mlaini, lakini sio lazima. Na pia nitaweka kijiko kimoja cha hamira. Leo sichanganyi hamira pembeni kwa sababu najua hamira yangu ina nguvu. Na baada ya kuweka hamira, nitaweka unga kikombe kimoja kwenye ule mchanganyiko. Ukitaka kuweka ghee ama bata pia ni sawa. Utaendelea kuchanganya. Mimi sikutaka kuweka vitu vingi ili nipate ile testi na harufu ya boga. Utaendelea kuchanganya taratibu kama hivyo mpaka michanganyiko yako iweze kuchanganyikana vizuri na boga lako. Na kama utataka boga lako liwe softi sana, unaweza kuliblendi kwenye blender. Baada ya kuchanganya, utaweka maji kidogo kidogo ya uvuguvugu. Ukitaka kuweka maziwa pia ni sawa, lakini nimeepusha vitu vyote ili nipate testi halisi ya boga. Utaendelea kuchanganya mpaka donge lako liwe laini. Utaendelea kuchanganya kama hivyo mpaka uhakikishe donge lako limekuwa kama hivi. Utalipaka mafuta kidogo, na ukishalipaka mafuta kidogo utalifunika. Utaliacha dakika 45 ama lisali moja ili liumuke mara mbili. Baada ya lisali moja kama hivyo, utapaka mkono wako mafuta ili donge lako lipate, na utaanza kulibinya kwenda chini ili kutoa gesi ya hamira kama hivyo ninavyofanya. Nawakumbusha tena, msisahau kusubscribe, kulike na kushare Caro's Kitchen. Na kama wewe ni mgeni, usisahau kuangalia video zangu za nyuma. Asanteni kwa support yenu. Na baada ya kutoa gesi, utaweka unga sehemu yako ya kufanyia kazi. Kama una kibao utakiweka unga, kama utafanyia kazi kama hapo kwangu utaweka unga ili madonge yako yasinyate chini. Baada ya kuweka unga, utagawa madonge yako size ndogo ndogo katika makundi matatu matatu. Kama una mikate mitano itakuwa madonge 15, kama una mikate mitatu itakuwa madonge 9, na kama una mkate mmoja itakuwa madonge 3. Utafanya madonge kama hivyo na kisha utaanza kuyasukuma kama kamba. Ni rahisi sana na unaweza fanya hivi mikate yako ikawa na sura ya tofauti na ikapendeza kwa mlaji. Utaweka pembeni na utachukua moja moja na utaanza kulisonga kama kamba. Kama hivyo unavyoona, hakikisha lisiwe jembamba wala nene sana ili mikate yako iwe na sura ya kupendeza. Utasonga kama hivyo, utaweka pembeni, utasonga tena, utaweka pembeni. Hakikisha haiwi membamba wala minene sana. Ukisonga unaweka pembeni mpaka uhakikishe umemaliza yote. Utasonga mpaka yote iweze kuisha.
Na ukishamaliza utaipanga kama hivyo, utaipanga kama hivyo na utaweka direction ile ambayo unaweza kuwa rahisi kwako. Na ukishaweka hivyo utabana juu kwa kuunganisha, ama unaweza pitisha mbili chini moja katikati. Na utaanza kusuka kama unavyosuka nywele kama mnavyoona, rahisi sana. Utaanza kusuka kama hivyo, kama hivyo, na ukifika mwisho utafunga kwenda chini kama hivyo ninavyofanya. Na leo nitabake kwenye aluminium container kwa sababu natengeneza mikate midogo midogo. Kama uko na baking tin pia ni sawa, utaweka kama hivyo na uacha dakika 15 ama 20 iweze kumuka juu, kwa sababu ukibeki direct inaweza kupasuka. Kwa hiyo ni bora uweke pembeni na iumuke kama hivyo. Na unaweza paka ute wa mayai juu ili ipige rangi vizuri, ama ukapaka bata ama mafuta. Mimi nimeweka ufuta juu na nimebeki kwa nyuzi 180 dakika 25, unaweza enda hadi 30. Na mikate yangu ni milaini sana na imetoka vizuri sana. Niliacha ipoe na naitoa kwenye hizo container, na inaweza kukaa hata siku 3 ikiwa bado ni milaini mpaka ndani. Nawapenda sana, nawashukuru tena, msisahau kusubscribe. Tuonane tena, bye bye.